Message à l'endroit de toutes les femmes, c'est les encourager à continuer à se battre. Elles sont des battantes, en témoignent celles qui travaillent ici, qui passent toute la nuit à garder leur champ. Ce n'est pas facile avec tous les problèmes qu'on a pu suivre. Et c'est valable pour toutes les femmes du Burkina Faso. Nous passons un peu partout, nous suivons. Nous mettrons tout en œuvre pour les permettre d'atteindre leur objectif, de s'émanciper et de pouvoir jouir pleinement donc de leurs activités. Donc c'est bonne fête à toutes les femmes et que le combat qu'elles mènent pour leur émancipation puisse aboutir et que nous puissions les accompagner pour qu'elles atteignent leur objectif. Et c'est où vous puisez l'eau?
Oh, il y avait un débit. Bon, ça fait sécher. Donc, elle part jusqu'à 1 kilomètre pour avoir l'eau du barrage de Bimbia. Puis amener.
Et puiser là-bas pour amener ici.
Oui. Donc, c'est là. C'est un peu difficile aussi pour
Wow. Elle part puiser avec quoi?
Avec la pollution, elle doit allouer jusqu'à 1 kilomètre.
Tuelekee huko nchini Burkina Faso ambapo utawala wa kijeshi nchini humo umesema chini ya Captain Ibrahim Traore umetangaza kuwa idara yake ya ujasusi imezuia njama za mapinduzi katika mpango wa kuhatarisha usalama nchini humo. Utawala huo umeitaja nchi jirani ya Ivory Coast kuwapa hifadhi viongozi wa mkakati huu ambao ulilenga kuhatarisha usalama wa Burkina Faso. Silvanus Karemera anaarifu zaidi katika taarifa ifuatayo.
Akisoma tangazo la taarifa hii kupitia televisheni ya taifa kwenye mji mkuu wa Burkina Faso, Ouagadougou, waziri wa ulinzi Mahamudu Sana amesema taarifa za kijasusi nchini humo zimebainisha kuwa mashambulizi hayo aliyoita ya kigaidi yalikuwa yamepangwa kufanyika Jumatano wiki iliyopita.
Les services de renseignement ont suivi la manœuvre
Kitengo cha ujasusi kimeifuatilia njama ambayo kulingana na mpango wa magaidi ingetekelezwa Jumatano ya Aprili 16 kwa uvamizi dhidi ya ofisi ya rais wa Burkina Faso ambao ungefanywa na wanajeshi waliosajiliwa na maadui wa taifa.
par les ennemis de la nation.
Burkina Faso imeilaumu nchi jirani ya Ivory Coast kwa kuwahifadhi wapinzani wake ambao siku zote wamekuwa wakipanga njama za kuipindua serikali ya kijeshi ya Kapteni Traore. Waziri wa ulinzi amesema waliopanga njama hizo dhidi ya nchi yake ni kundi la wapiganaji ambao yeye anasema limeajiriwa na maadui wa nchi yake ambao hata hivyo hakuwataja, lakini akasema kundi hilo linapata hifadhi katika nchi jirani ya Ivory Coast. Amesema kundi la wapiganaji hao linaundwa na wanajeshi wa zamani wa Burkina Faso na inaongozwa na Meja Joan Compaore na Luteni Abdramane Bari. Hata hivyo, kufuatia jaribio hilo, idadi kadhaa ya wanajeshi wakiwemo maafisa wawili wa vyeo vya juu walikamatwa wiki iliyopita kwa tuhuma za kuhusika katika jaribio hilo la kuhatarisha usalama wa taifa. Kwa takribani miaka miwili sasa, utawala wa kijeshi nchini Burkina Faso umekuwa ukiwahoji maafisa wengi wa kijeshi kwa tuhuma hizo hizo za kutaka kuzing'oa madarakani ngazi za utawala wa kisheria. Traore amekuwa akitajwa kufanya mabadiliko kadhaa katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi na kijamii, lakini hali hii imezua mtafaruku na wahisani, hasa nchi za Magharibi na Marekani.